Aha.
Wakubwa vipi?
Haya, vipi jamaa yangu?
Safi, kwema.
Mkwema?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ah, naona haye haye. Ha, uelekea wapi?
Ni kweli nilikuwa natoka na safari zangu huko, lakini nimekusudia yani nikitoka huko huu mguu ulikuwa wa kwako.
Aka, mie huyo.
Wewe Kitatange.
Yahe mie ni mtu mwema sana, maana ukinifikiria tu kwenye akilio natokea.
Hey. Sasa nikwambie kitu bwana. Unajua Kitatange, na mjomba wangu katoka mjini kaja hapa kijijini kwa ajili ya kutafuta mke. Sasa naona ni vyema nikuone wewe tusaidiane ili swala, ili mjomba wangu apate mke atulie.
Yahe una mjombao kantoka mjini kankuja kijijini atafuta mtunke. Mjombao kashakuwa tayari kwa ndoa.
Kitatange, hata mtu akitoka mjini akija hapa, huyo kashakuwa tayari na mimi namuaminia.
Kashakuwa tayari kwa mtunke,
Ana wasiwasi.
Kwa sababu jamaa yangu mie kama unavyonijua, unaona kutoka huko we mpaka ukaona mchongo huu nimfuate Kitatange nimpe, nkwamba kushaniamini na wanijua ukinipa kazi ninavyotekeleza.
Na ndio maana nikakwambia hapa, kama nisingekukuta hapa ningekufuata kwako.
Sasa jamaa yangu, mie kazi ninaipokea kwa mikono miwili, nitaifanya, lakini nataka nijue huyu mjombao ataka ntunke aliyetulia, ataka ntunke ncharuko au ataka nywa gongo? Maana mie yahe naweza kumpatia ntunke wa aina yoyote ile hapa.
Sikiliza Kitatange, acha mashaka yako. Mjomba wangu ni hamsa wa salawati, swala tano.
Aka
Sasa leo ndampa mnyongongo.
Ah.
Mimi nataka mjomba wangu apate ndoa, atulie katika ndoa.
Ha. Haya, sasa huyu mjomba wataka mtunke wa aina gani? Kalafuli eh? Ataka black beauty? Ataka kibasimati kidigi au kampododo hivi? Ataka mtunke wa aina gani?
Mjomba wangu anataka mwanamke mwembamba hivi kidogo, alafu maji maji ya kunde, hapo ndo atarizika nafsi yake.
Okay. Oh. Very good. Ah, jamaa yangu uliponambia tu hiyo picha kuwa ataka maji maji ya kunde, moja kwa moja kuna mtunke nshampenti japo hintakamie, lakini tutampa mjombao.
Waanza sasa.
Ah, mimi naoa msimu wa karafuu hadi karafuu na haujafika.
Basi haya, hakuna shida, yani hilo ndio lengo langu sasa hizi.
Haya, sasa jamaa yangu, hivi ninavyokuambia kazi yako nitaifanya na safari yangu mie, lakini nitaikatisha nianze kuifanya kazi yako kuanzia saa hizi. Najua tapata chochote hapo.
Kwa hilo wala usiwe na wasiwasi, na wewe ndio utakayekuwa mpambe mkuu wa hii harusi.
Eh?
Siwezi nikakuacha mkono.
Tusijelianza ukajaniacha mwisho jamaa yangu.
Kitatange, jambo tulianza shirika, tutalimaliza shirika.
Basi mie nafanya hivyo saa hizi. Asante.
Hakuna wasiwasi kwa hilo.
Thank you.
Asante sana bwana.
Asante.
Okay.
Maana Mungu akwambia tembea tembea, Mungu akuone. Ngekaa tuje kule nyumbani. Unchongo ngeupata wapi saa hizi? Tena mchongo huu unaufanya sasa hivi.
Ulaaniwe mapenzi haya ya uongo, nimekupa moyo wangu kauvunja vibaya. Ulaaniwe kwa kunifanya mjinga.
Biaisha huyo, Biaisha huyo, mtoto na mambo yake kijijini hapa, mtoto aliozaliwa na bahati zake. Sasa Biaisha, yahe nakuita hapa pantokea mchongo, tena mchongo huu mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja ninawaza, naona mchongo huu nsije nikaupoteza, nsije nikaupeleka mbali, nakuchagua nikupe weye kwa sababu kumkizi vigezo na mashariti yote mtoto.
Ah, nitakaambiwa nini leo tena?
Haya, sasa Biaisha, yahe kuna mtu mume, kuna kijana kantokea, kantoka huko mjini kankuja hapa kijijini, atafuta mchumba, atafuta mtunke aoe. Kunaona kamfikia pale kwa mzee Omari. Kwa hiyo mie ninaona moja kwa moja mchongo huu nimfikishie Bi Aisha.
Sasa wewe Kitatange, hapa kijijini pote umekosa mwanamke wa kumfuata kwamba huyu rafiki yako anataka kuoa sijui mpaka unifuate mimi kweli?
Si hivyo. Sio kwamba kijijini pote hapa mie ninakosa mtu mke wa kumpa mchongo huu. Lakini Waswahili wasema sadaka ya huanzia nyumbani. Lengekuwa si jambo zuri mie mchongo huu kuutafutia watu wengine hawapa, kwa sababu hii neema Bi Aisha, hii neema. Ukishaolewa tu hapa we mjini huko.
Sasa Kitatange, hujui kama mimi nishatolewa posa nyumbani kweli?
Huyo jamaa yako achana naye. Huyo achana naye, hata kufikisha popote huyo Bi Aisha. Huyu jamaa huyu ikishafanikiwa ndoa, akishakuoa huyu, hapo hapo akuhamisha akupeleka mjini huko, maisha yako yawa mazuri weye. Na ndio nikasema umchongo lazima nikufikishie weye. We si mtu wa hapa vo, we si mtu wa kijijini, we nyota yako yahe ni kubwa, we una nyota kubwa vo. Mtoto, usijichukulie poa weye.
Na huyo alokuja kutoa posa nyumbani kwetu nitafanya vipi?
Sasa utasema nini? Na tukishamfikisha huyu jabu, ukishanambia utayari, tukishamfikisha nyumbani huyu, basi atoa posa, akuoa, akuchukua mjini, na tena hakai hapa. Akishakuoa watu aondoka na weye na familia yako ende ijengea mjini. Wewe huoni kama ni jambo zuri hilo? We maisha yako si hapa. We bado nataka ung'ang'anie kijijini tu hapa. Ama mtu achana naye huyo. We nyota yako mkubwa vo. Mesha kuonea mbali wewe. We nyota yako mkubwa si mtu hapa, wajiika tu mwenyewe. Hemu achana na lugha lugha yule. Mbona tangu siku aliyokutolea posa hajaja kukua? Huyu si saizi hiyo. Jamaa huyu mkubalie aje akuoe. Akishakuwa watu mbio mjini huko. We si mtu hapa yae. We bado ataka uendelee kupiga tano tu hapa. Hata kutoa kea jamaa yule.
Ila wewe unapenda kuongea sana, ila maneno yako kama yanakuja. Basi Kitatange, sikiliza, niache nifikirie.
Ufikirie? Ufikirie mpaka lini? Mie ninapewa kazi hii mpeleke jawabu. Sasa nkenda kule sina jawabu la kushika, atakuja niona tu siwezi kazi. Unaona? Na hii bahati itakuja ondoka kwako. Wataka nikatafute mtu mwingine. Kuisha kushinda. Wataka nikatafute mtu mwingine?
Sasa tunaongea tena sasa mambo haya yanakuja vipi?
Basi kubali hapa, mpeleke jawabu, tulete watu. Jamaa chukue mtoto. Kwa vile mtoto nzuri huyu. Na lazima kukubali, lazima kukubali kwa ulivyo. Fanya mchezo nini wewe?
Ila wewe unaongea wewe. Sikiliza, mimi nimekubali, lakini katika kukubali kwangu nataka huyo mwanaume kwanza nionane naye, alafu usije ukaniletea mwanaume wa ovyo. Unajua tunavyoishi hapa kijijini, mwenyewe unajua.
Kumuona hilo si tatizo, mtu atakuwa mumeo. Utalala naye pamoja, ije shindikane kumuona saa hizi. Kumuona tu utamuona, hakuna shida.
Sawa, nimekubali.
Kweli?
Huyu naye masiara yake.
Asante. Sasa napeleka ujumbe na maisha yako kuanzia saizi wewe yashabadilika. Si mtu tena kijijini. Wewe.
Sasa mjomba, zoezi lote limekamilika. Kilichobakia hapa sasa ni wewe kuonana na mtoto wenyewe.
Mjomba, unajua si tatizo kuonana na huyo mwanamke. Lakini je, vile vigezo vyangu ambavyo ninavyotaka kwa mwanamke vitakuwepo kweli mjomba? Kwa sababu mjomba, mimi nahitaji mwanamke ambaye hata nikirudi naye mjini kule hawezi kuwa na vile vigezo vyote ambavyo nakwambia. Kwa hiyo je, huyo ana vigezo vile vyote ambavyo tunavyovitaka mjomba wangu?
Kuhusu vigezo usiwe na wasiwasi. Vigezo vyote ulivyozungumza wewe ndivyo vigezo alivyonavyo mtoto wa kike. Ila mjomba, unajua kuna kitu kimoja kidogo hapa kimenishangaza. Mjomba, wewe umezaliwa mjini, umekulia mjini, kila kitu mjini. Na naamini mjini kuna wanawake wazuri, warembo, weusi, wekundu, wembamba. Sasa nashangaa kuja huku mjini kutafuta mke. Huku mjini kweli kupata mke mpaka ukafika hapa. Sio kwa mjomba una matatizo.
Mtoto Nuru we. Jambo.
Si jambo, mambo vipi?
Poa, nzima?
Nzima.
Nakwambia mie kila nikikuona naona vyangu roho yanitoka. Yaani nakuletea habari. Habari nzuri iliyopo hapa kijijini.
Habari gani tena? Maana nawe hushi umbea.
Huo si umbea. Si umbea hasa huo. Hivi sasa hapa kijijini kuna mwenzenu atakaondoka enda vyake mjini. Kuna mshefa wa mjini kantoka mjini kankuja hapa kijijini, atakanchukua mtoto ende naye mjini. Mwenzenu kashapata bahati. Tena bahati ya mtende.
Nani huyo tena?
Eh?
Nani huyo?
Kumbe wewe hujayapata tu.
Mimi sijapata.
Miss World Aisha.
Mjomba, kufunga safari yangu kutoka mjini mpaka kufika hapa kijijini, usizani kama labda sijaweza kuona wanawake wazuri kwa mjini. Wanawake wazuri hapo kibao mjini, lakini mjomba, wanawake wa mjini mambo mengi sana. Wanawake wa mjini wanapenda anasa, wanapenda starehe sana. Na sio kama siwezi labda kuwamiliki hizo anasa zao wanazopenda mjomba, kwa sababu kama kuhusu masuala ya pesa niko nazo, niko na pesa nyingi sana mjomba. Lakini sasa wanawake wa hapa kijijini mjomba wanaheshima. Hapo ukioa mke mjomba, unaoa mke wako, sio kama mke wa mjini. Na ndio maana nikaweza kufika hapa kwako mjomba.
Ila mjomba, unajua mimi hapa kijijini nina heshima sana. Nikakupa mtoto wa watu, alafu ukaenda huko ikawa awama aibu zikanifika mimi. Hichi pia nacho nakihofia. Umejipanga vipi kwa hiyo?
Hivi mjomba, sasa wako yuko wapi? Mimi mpaka kuwepo hapa mjomba, tayari hayo mambo yote nimeshayajua. Na sipendi kukubebesha aibu wewe mjomba kijijini, kwa sababu jambo lolote litakalotokea hapo sitaonekana mimi, bali itaonekana wewe mjomba wangu. Na mimi sipendi hata siku moja kukudhalilisha katika hichi kijiji. Kwa hiyo niaminie mjomba wako, kama nimejipanga na hili jambo niko tayari nalo kulifanya. Ndio maana nikaamua kufunga safari mpaka kufika hapo kwako, kwa sababu tayari kila kitu nishakuwa nacho na niko tayari kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo ondoa shaka mjomba wangu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Sasa hivi kilichobakia, sitaki mjomba tuweke tena usiku. Nataka tufanye hili jambo limalize haraka haraka.
Hapa Kibuna ndo pahala pake. Hapa mjomba, pesa ipo. Muhimu ni kuonana na mwanamke mwenyewe tu na kuona je, vile vigezo ambavyo unavitaka ndio unavyo. Na kama vigezo vyote vipo mjomba, basi mimi hata kesho au leo yake nipo tayari kufanya kila kitu.
Kwa hiyo tutafanya enemies muda wote mtaonana na mtoto ili tukamilishe hili swala.
Basi sawa mjomba, ndo fanya haraka haraka ili jambo lisicheleweshwe, kwa sababu unanijua kama mimi sina makazi sana hapa. Nimekuja muda mfupi tu na lengo langu ni kuja kutafuta mke tu.
Sawa mjomba, usijali kwa hilo, tukijaliwa tuko pamoja.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Okay, asante sana.
Nakwambia mambo yake safi. Mtoto ana nyota yule. Mtoto nakwambia kanzaliwa na nyota nzuri yule. Nyie mupo tu hapa. Ah.
Haya bwana, ndo bahati yake. Si bahati yetu ni kuchota maji hapa na kulala na kuamka.
Na wewe una bahatizo. Wewe una bahatizo kwanza jiona mtoto ulivyo. Jicho jicho mwanangu, hicho kipua sasa. Na hicho kikala. Eh? Nakwambia raha raha. Kuchihoge, kuchihoge mmerija.
Hebu acha matani yako bwana.
Sasa ya wewe, mie nataka nikuoe.
Ha? Yaani mimi ni wewe. Kujua unanifurahisha. Lakini kama huyo Aisha anavyoolewa mjini, mimi sio kuolewa mjini. Nataka kuolewa nchi za nje huko, hata hapa sije tena.
Aka, kwa hiyo nyote nyie ndoto zenu mkutuhama hapa kijijini.
Hapa tufanye nini? Kitu gani cha kufanya hapa?
Kwa hiyo wataka kunambia na nkipata mtu mume wa nje huko nkuletewe?
Kama ukimpata nilete, lakini kwa wewe.
Kwa hiyo mie mwataka munieke niwe wakala tu hapa, wakuja watu wakichukua watu wake wakiondoka nao.
Kwani wakala ni kazi ndogo?
Hebu nifikiria tena yahe, nakupenda mwenzio. Ah.
Sitaki kuolewa. Kwanza maji hata hayatoki tena.
Kuhusu maji, mimi nitakwenda kuchotea kisimani. Eh? Mie kwa wewe, wewe kwa mamboyo. Twenzetu hakuchote. Twende zetu. Mimi kwa wewe.
Shikamoo.
Jana ulilala wapi?
Unaniuliza jana nililala wapi?
Na kwa nini sikuuliza wakati ni mwanangu eh?
Hivi mama wewe, eh? Kila siku unaniuliza mimi nimelala wapi? Eh? Mama nimelala wapi? Nimelala kwa baba zangu. Unataka nini?
Ushakuwa sasa eh? Una maneno kunijibu mimi sasa hivi eh? Waweza kunijibu maneno hayo mimi sasa hivi eh?
Mimi najua kwamba mimi ni mwanao na umenizaa. Sawa eh? Najua fika. Lakini mama, hili swala la kuulizana siku zote umelala wapi, umelala wapi, mama lishie hapa. Mimi natoka kwa bwana zangu, narudi kutafuta hela. Mimi sina kazi ya ofisi bi. Wasikia mkubwa, sina kazi ya ofisi. Kama labda nimetoka huko na vitu huko nazunguruka alafu nakuleteni hela hapa. Hii hakuna, hii hakuna. Si ofisini ile. Ile kwa mabwana zangu. Sawa eh? Unataka mama hela hii ya leo ndio ilipatikana, shika hela. Hiyo ndio ya leo nilipata. Kula ya leo hiyo.
Makubwa. Huyu ni mtoto ni nani? Huyu ni mtoto ni kokoto moto. We jini, we si mtoto ni jini, we jini liloshinda we. Hey Arabi Mola wangu. Kwa nini mimi ukanipa mtoto huyu? Mtihani kwa kweli. Ah, nachoka.
Laaniwe mapenzi haya uongo, nimekupa moyo wangu ukauvunja vibaya. Ulaaniwe kwa kunifanya mzinga, nililitoa kwako we ukachagua dunia. Ulaaniwe kwa machozi haya ninayolia, kwa kuniacha nikiwa sina thamani. Nikafika mjini nikikufuata,